Tunafahamu kwamba SoshoNamimi ni jukwaa ambalo linatoa platform kwa vijana kwa ajili ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Na tulianza Dar es Salaam mwaka jana, na this time round inakuwa ni tofauti. Mwendo ni ule ule kwa wanafunzi, lakini still tunabadilisha upepo kidogo. Tunabadilishaje? Ni kwamba SoshoNamimi this time round tunashirikiana na Bodi ya Filamu, na lengo letu ni kuipeleka SoshoNamimi mbele zaidi tukishirikiana na Bodi ya Filamu na kuwapelekea wasanii wa filamu elimu jinsi gani wanaweza kutumia matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii.
Kama ambavyo umemsikia Shade alivyoeleza kwamba ana jukwaa lake ambaye ni mwanzilishi yeye mwenyewe linaitwa SoshoNamimi, ambalo lengo lake ni kujadili, kuendesha midahalo na vijana katika masuala ya kidijitali, matumizi mazuri ya dijiti. Sasa Bodi ya Filamu tumekuwa tuna utaratibu huo, tumekuwa tuna program hiyo ya midahalo. For this time tumeona kwamba ni jambo jema sana tukishirikiana na Shade hapa, Bi Saida Khalfan, kwa ajili ya kutekeleza ama kukamilisha jambo hili. Tutakumbuka kwamba mwaka jana Mei 2022 tulikuwa na mdahalo mkubwa ambao ulihudhuriwa na wadau wetu wa filamu takriban 200, na katika hoja ambazo zilijadiliwa ni swala zima la masoko ama ununuzi wa filamu katika mitandao. Kwa tukaona kwamba kama mwendelezo wa lile jambo kulitafutia suluhu, tumefikia wapi? This time tarehe 29 April 2023 Bodi ya Filamu itashirikiana na jukwaa la SoshoNamimi katika kuendesha mjadala wa masoko ya filamu kidijitali. Kwa tuko hapa kuwahamasisha wadau wa filamu na Watanzania kwa ujumla kushiriki. Tutaandaa utaratibu na utatangazwa, lakini kwa sasa ni vizuri kwamba wadau wa filamu na Watanzania wajue kwamba tarehe 29 Aprili 2023 tuna mwendelezo wa ule mdahalo ambao tulifanya mwaka jana. Safari hii tu ni kwamba tunashirikiana na jukwaa hili la SoshoNamimi.